Sana na ninyi nyote mmekuwa washindi kutoka sehemu mbalimbali. Nafikiri kuna vitongoji ama vituo vitatu nyote mmetoka, si ndio? Kuna Sinza, kuna Dar Indian Ocean na Ubungo, si ndio? Nawapongeza sana. Lakini kikubwa zaidi ambacho sisi tunataka kuambia ni kwamba tunakuja kwenye ushindani. Nafikiri mmeiogopa, nafikiri labda kuna vita na nini, si ndio? Sisi ni watu wazuri, na niwaambie tu kwamba swali tutakalomuuliza mtu wa kwanza hilo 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 na format hiyo hiyo mtu wa mwisho tutamuuliza. Isipokuwa kwa sababu mtu wa kwanza atakuja hatarudi kwenye chumba ambacho mlikuwa mlicho nyinyi, si ndio?
Ndio.
Hiyo ndio siri. Lakini kwa kweli msiwe na hofu, mje mmejiandaa na kwamba sisi tunawapenda sana, na swali lenyewe ni simple sana. Tunachokiangalia sisi hapa tunajua tunaangalia nini, kwa sababu niwaambie kitu kimoja, sisi tukija kama hapa tunamwangalia nani atamfuata Miss Tanzania Bridget Alfred, ndio kitu cha kwanza. This is our motive. Ni nani ambaye anaweza kuwakilisha Tanzania is our motive. Kama hakuna ambaye anaweza kufika kwenye kiwango cha Miss Tanzania, tunaangalia basi nani mwingine anaweza kumfuatilia Bridget wa pili wake. Na watatu. Kama hawa watatu tukiona hakuna kabisa, kwa kweli tutachukua wasichana ambao tukiwachagua hapa, mkienda kule mbele, mtakachokifanya ni mtu wa fitting kwenye matangazo mbalimbali ya biashara, mtu wa fitting kwenye mambo ya modeling, mtu wa fitting. Kuna vipaji ambavyo tunavijua. Kwa hiyo bahati mbaya hiyo ndio tutaitumia. Lakini nyote mna nafasi nzuri, na niseme kwamba nawakaribisha sana kwenye shughuli zetu. Sawa eh?
Asante.
Karibuni sana.
Asante.